Hey, ni siku nyingine, kiti cha teknolojia. Tuko tena kwenye kiti, tunazungumza teknoloji. Alzenjbary Technology ni sehemu ambayo tunazungumza teknolojia, tunapeana mambo kidogo kwenye teknoloji. Na leo tutazungumza, utajuaje kama kuna mtu anafuatilia mawasiliano yako? Leo tuzungumze hilo. Hili jambo lina upande wa kisheria, tuzungumze kisheria kidogo. Na sheria ya mawasiliano takriban naweza kusema dunia inafanana kidogo kwenye sheria ya mawasiliano, lakini leo tuzungumze sheria ya nchi yetu ya Tanzania kuhusu mawasiliano, kuhusu mtu kuwa na faragha zake. Kwenye mtandao kuna kitu kinaitwa privacy, faragha. Kila mtu anatakiwa awe na siri zake mwenyewe bila kujua mtu mwingine. Kwenye sheria hii ya Tanzania haimruhusu mtu yoyote kufuatilia mawasiliano ya mwenzake. Mtu yoyote, nikisema mtu yoyote, iwe baba yako, iwe kaka yako, iwe mumeo, iwe ni mke wako, iwe ni mchumba wako, hairuhusu. Mwenye mamlaka ya kufuatilia mawasiliano ya mtu ni serikali peke yake, pale ambapo itahisi mtu huyu ina shaka naye, pengine ni mhalifu au kuna jambo anataka kufanya baya kwa ajili ya nchi. Serikali ndiyo peke yake ina haki ya kufuatilia mawasiliano yako. Serikali ikikwambia nipe simu yako, wapo kisheria, wape simu wakague wakifuata taratibu za kisheria. Okay, twende moja kwa moja. Utajuaje kwamba mtu anafuatilia simu yako? Leo tutazungumza baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, kwenye simu kuna setting inaitwa call divert. Call divert maana yake ni kugeuza simu. Divert ni kitu kugeuza simu. Jalia mtu kakupigia simu wewe, lakini akikupigia simu ikiwa simu yako haipatikani, simu ile ile inageuza na kwenda kwa mtu mwingine. Au kakupigia simu, simu yako umezima, haambiwi kama umezima, simu inageuka na kwenda kwa mtu mwingine. Hii inaitwa call divert. Inafanya vipi? Twende tukaangalie. Nenda sehemu ya kupiga simu, bonyeza vitojo vitatu, bonyeza setting, utabonyeza calls. Utaziona call forward option tayari hapo imeshakaa. Utachagua call forward ambayo kwa unaitaka hapo. Kama unavyoona hapo kuna when busy, ikiwa uko busy, ikiwa hupokei, ikiwa hupatikani, bonyeza always forward, weka namba ambayo unataka kuforwardia hiyo namba, yaani hiyo simu ikiingia kwako iende kwenye namba hiyo, utaweka hapo. Sasa nakufahamisha jinsi gani unaweza kuiondoa. Jalia kuna mtu kachukua simu yako kaweka hiyo namba hapo, bonyeza hapo hapo, halafu bonyeza turn off, namba ile itaondoka. Kwa hiyo itakuwa hakuna mtu anaweza kufuatilia mawasiliano yako tena kwenye call forward. Okay, sehemu nyingine ni sehemu ya WhatsApp. Kwenye sehemu ya WhatsApp kuna sehemu imewekwa device link au link device. Link device maanake anaunganisha kifaa chengine kwenye WhatsApp yako na anasoma taarifa zako. Tukaangalie inavyofanya kazi. Okay, tuangalie sasa vipi unaweza kujua kwamba kuna device ambayo imeingizwa kwenye WhatsApp yako na kuchunguza message zako za WhatsApp. Kama kawaida tunafungua WhatsApp kama unavyoiona. Ukija setting hapa, sehemu ya hapo utakuta list, broadcast, sharing message, alafu link device. Utafungua hapa link device hii, link device ya tatu. Ukifungua link device hapa itakwambia hapo kwamba linked device, device ambazo zimeunganishwa na hiyo WhatsApp yako. Hapo utakuta hapa kuna Windows. Hii ni kompyuta ambayo imeunganishwa na WhatsApp yangu. Maana yake ni kwamba naweza kusoma message zangu kwenye simu, pia naweza kusoma message zangu kwenye kompyuta. Hivyo mtu akifanikiwa kuweka kompyuta yake hapa au kifaa chake hapa, anaweza kusoma SMS zako. Vipi kuitoa? Bonyeza hiyo kama unavyoiona, bonyeza hiyo device, alafu bonyeza log out. Ukibonyeza log out inatoka kabisa. Chunguza, je, hakuna simu iliyoingia au hakuna device? Okay. Na nyingine, epuka kumpa mtu email yako na password zako. Mfano mimi nina email yangu, mtu fulani amenunua simu mpya, akajaribu kutia email lakini hapati. Ni lazima hiyo yako nitie. Unampa email yako anatia, na mwingine unampa email yako anatia. Kwa hiyo simu zote zilizoko kwenye email moja zote kama ni 7, 10, unaweza kuziona kwenye mtandao. Akipiga picha ikiingia kwenye Google Drive unaiona watu wote wale. Kwa hiyo usimpe mtu email akaunganisha simu yake, kuna hatari ya taarifa zako kuzipata yeye au wewe kuchukua taarifa zako. Jengine ni application ambazo hujazitia wewe. Kila muda kagua simu yako, kuna application ambayo kuwa hukuingiza wewe, kwa sababu mtu anapoamua kufuatilia simu yako, kuna program za kurekodi simu zinaitwa call recorder au program nyingine. Anaingia kwenye simu yako na azime simu, ana download, anakuvishia kwenye simu yako, ana download kwenye simu yako, alafu anaiset. Call recorder ni programu ya kurekodi simu. Kwa hiyo wewe unazungumza, unazungumza, kumbe simu zako zote zimerekodiwa. La msingi ni kuangalia kama kuna programu ambayo hukuingiza we, itoe, au unaenda sehemu ya Play Store, weka security au weka usalama, mtu asiweze kuingiza program, na akitaka kuingiza imdai password. Tukaangalie vipi unaweza kuiseti Play Store yako mtu asiingie mpaka apate password. Tukaangalie. Tunaanza na simu za Android. Kama unavyoona, hiyo ni simu yangu kama unavyoiona. Nafungua setting kama unavyoona, unashuka chini, unashuka, unashuka. Ukishuka chini utakuta kitu kinaitwa apps, bonyeza hapo. Hapo ni sehemu ya application, unabonyeza hapo, itakufungulia sehemu nyingine inaitwa app lock. Hapa ndio unatia lock app, unafungua hapo kwenye app lock. Ukiweka hapo app lock, utaitafuta ile Play Store, zitakuja program zote hapo ambazo uchukua zimo kwenye simu yako. Utaitafuta Play Store iko wapi? Naitafuta Play Store, naitafuta Play Store, na tayari nimeshaiona Play Store hiyo hapo, sawa. Naiweka enable, naifungua. Nikiweka enable tayari, kama kuna password nikienda kwenye Play Store nitadaiwa password. Kwa mfano hapo naingia kwenye Play Store, nadaiwa fingerprint kwa sababu mimi nimeweka fingerprint security kwenye simu yangu. Nikiweka fingerprint tayari mambo yamefunguka, naweza kudownload programu yote. Hii inamzuia mtu ambaye simu si yake hawezi kukuingizia program kwa sababu atadaiwa security. Okay, bila shaka tumefahamishana hapo vipi unaweza kuzuia simu yako asikuvishie mtu program ambazo si mzuri kwa ajili ya usalama wako. Twende tukaangalie na watu wetu wa iPhone sasa inakuwaje? Hiyo ni simu yetu ya iPhone. Unaenda kwenye setting, shusha chini mpaka kwenye Face ID, weka password, halafu bonyeza iTunes in App Store off, itakuwa tayari kila kitu kiko sehemu yake. Okay, bila shaka umejifunza mambo gani ambayo unaweza kujua kwamba kuna mtu anafuatilia simu zako na njia za kujikinga umepata hapa hapa. Hii ni Alzenjbary Technology, sehemu ambayo tunazungumza teknolojia kwa lugha yetu ya Kiswahili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.